Mambo vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Vimane Vanessa Mdee na Rotimi ambaye ni mume wake kipenzi. Vanessa na Rotimi wameshare moja ya video ambayo na sisi tumependa tukusogezee. Vanessa na Rotimi wanatarajia kupata mtoto wao wa pili siku ya leo. Wawili hawa wameshare video ikiwaonyesha wanaelekea hospitali kwa ajili ya Vanessa kujifungua na wanatarajia mtoto wa kike. Moja ya video hii hapa bana, Rotimi akiwa na furaha iliyopitiliza. Na sisi tukapenda tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Moja ya video hii hapa ambayo watu wengi wamekuja wakaendelea kujiuliza maswali kibao. Mbona Vanessa anaonekana kama vile hashikwi uchungu au watu wa Ulaya hawashikwi uchungu? Maki amekuwa ni mtu wa kucheka cheka tu, mtu wa furaha furaha tu fulani hivi. Lakini hebu tuende tukatazame moja ya video hii hapa akiwa anaelekea hospital ili kujifungua mtoto wao wa pili.
It's happening, y'all. So I got my blanket. Baby's good, we packing up. Got my pillows, gonna be a long couple days, you know what I'm saying? It's gonna be a long couple days. Get the bag. See, I bought a big screen TV because there's another set of eyes that's gonna be here. So I got a bigger TV, you know what I'm saying? Got my bag and everything. So I'm gonna see y'all. You know what I'm saying? I'm gonna see y'all. Okay.
Where are we going?
It's hospital time.
Hey.
Contractions, contractions. 5 minutes, 6 minutes, I'm monitoring, you know what I'm saying? It's about 45 seconds. And so we're going now because at 45 seconds, it's a place where the body needs it to, okay, all right. So we're leaving now, guys. It's time. Oh, man. Lily Money's on the way.
You know a lot about contractions.
Hey, contraction, man, about 6 minutes. It says it's about 6 minutes for about an hour. Actually, there's a 5-1-1 rule. I was researching, there's a 5-1-1 rule. So the 5-1-1 rule means every 5 minutes for a contraction that goes as long as 8 minutes for the duration of an hour is when you go to the hospital. So that's hence why we're leaving right now, guys.
Nafikiria umetazama moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Video yenyewe umeitazama kwa makini, lakini nakusihi uandike komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Umesikia Rotimi akizungumza kuwa anaelekea hospitali, anaelekea anampeleka mke wake ili aweze kujifungua apate mtoto wa pili. Kama baba ana furaha, hata kama ungekuwa ni wewe nadhani ungelikuwa na furaha iliyopitiliza. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao kama huyu hapa, ui, sasa mbona haumwi uchungu jamani? Akaweka emoji za kucheka. Tunasubiri azae, Azae kwanza ande kudai Chidi support. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyo hata uchungu hasikii sasa jamani. Kuna watu wanajifungua na wametoka kuchitiwa na baba wa watoto zao. Ui, naumwa uchungu mpaka kooni. Akaweka emoji za kucheka, lakini vina muda basi. Lakini Ulaya hawaumwi uchungu mbona? Uchungu mbona? Akaweka emoji za kucheka. Ukiwa na hela unaonekana upo romantiki sana jamani. Ukiwa na pesa unaonekana upo romantiki sana. Nampenda sana Vanessa jamani. Akaweka emoji za makopakopa. Mwenyezi Mungu amjalie aweze kujifungua salama. Jux alifeli wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa itabidi Jux na yeye aende studio atoe nyimbo nyingine. Sasa itabidi Jux na yeye aende studio atoe nyimbo nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, acha kuwa mpweke. Haijalishi una umri gani ulionao, haijalishi wamesema nini kuhusu wewe, mme au mke sahihi yupo kwa ajili yako. Acha kuwa mpweke, njoo mahusiano serious, ukweli na uhakika. Kaeka emoji za makopakopa tangazo hili jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Rotimi hataki mchezo, muda wa kujifungua huyu mtoto wa sasa hivi ameshakuwa na mimba ya kujifungua tena. Hivi Jux ana maji mepesi nini? Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Rotimi hataki mchezo bana. Eti muda wa kujifungua huyu mtoto umekuwa mbona mapema hivi jamani? Mbona imekuwa ghafla hivi?
Hataki mchezo kabisa. Lakini jamaa anapeleka moto, akaweka emoji za kucheka vibaya mno, hataki mchezo kabisa. Lakini mbona ghafla hivi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, nyie kumbe inawezekana kujisnap kidogo kabla ya kuingia leba. Akaweka emoji za kucheka, nyie mlioingia huko mna roho mbaya sana, mnasemaga uchungu mkali sana, huwezi shika hata nguo. Vipi, mbona huyu anajisnap kabisa na mume wake akiwa anaonyesha furaha yani de. Lakini huyu hapa alikuja akasema, nani amtag African Boy, nani amtag Jux kama Jux? Lakini huyu hapa bado dakika 10 tu naifuata content. Da, tangazo hili jamani, Zuena wewe, Zuena gani huyu? Lakini huyu hapa libaba hili lina bahati sana, sijui Jux alifeli wapi jamani, sijui huko yupo na hali gani. Wadau wameendelea kuandika komenti zao nyingi sana kama hapa: ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni watu wenye upendo sana, nina sapoti wakubwa sana na sapoti kubwa sana na hatuna ubaguzi. Kama mnavyojua Tanzania na Kongo ni majirani sana. Sasa leo naomba sapoti yenu tu. Tangazo hili achana nalo kabisa. Lakini huyu hapa baba wawili huyu, mtoto wa kike tena jamani. Lakini huyu hapa, ila jamaa ngoja sasa niwaambie. Hakika huyu jamaa anapeleka moto, anampelekea moto Vanessa jamani. Bora uzae haraka haraka ili ukija kupumzika umepumzika jumla. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.